Awe mtoto ama mkubwa, jua bara wanaishi kwa vitisho. Uchawi, ushirikina ndio yao ajenda.
We, njoo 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 hapa, njoo. Sogea hapa. Bebe.
Usitamani cha mtu,
Wena masala ninga masala nduhu. Eh? Wena masala ninga masala nduhu ante. Wena tuja ante. Ikaya ingwe ndoa tale. Ya? Hivyo kijana mbishi sana, si ndio? Ina maana nilivyozungumza hujanisikia. Umedharau. Nimeshakwambia kabisa toka awali uondoke katika kijiji chetu. Na iweje unaendelea kung'ang'ania na hali ya kuwa unajua kabisa hautakiwi hapa. Sasa usitake kutuletea matatizo.
Lakini kaka, mimi kweli nilikuwa naondoka na najuta hata kwa nini nimekuja huku. Lakini kaka, mwenyeji wangu nishapotezana naye toka nilipotoka pale, mimi nazurura tu muda wote, hata sijui nielekee wapi. Ungenisaidia angalau kunipata simu kaka, ili mradi tu nimpate mwenyeji wangu nipate kuondoka.
Kelele. Linene la masemba ina ende. Halafu unaniita kaka mimi, unanijua? Mimi kaka yako toka lini? Nina undugu na wewe? Nina undugu na wewe? Sikiliza, mimi ndo mjukuu wa tembo wa Temboni niliyozikwa kaburini siku 42, kisha nikafufuka nikaendelea kuishi katika kijiji cha ardhi ya Mioyo. Na vijana wote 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 na wafahamu. Ndio maana nikakwambia kabisa, huyo unamtaja kwamba sijui ni rafiki yako sijui nani yako, mimi simtambui. Na ninavyokutizama kabisa wewe itaonekana ni mtu ambaye unahitaji cheo changu mimi, halafu unajivisha sijui umetoka mjini sijui mjini. Mjini kitu gani?
Hapana. Hapana kaka, mimi kweli haki ya Mungu nakuhakikishia sina nia mbaya mimi kuja hapa. Lakini mimi mngenirudishia tu simu yangu tu ile, mimi ningewasiliana na mwenyeji wangu anirudishe tandiko toka, au ningejua njia mimi ningeenda. Lakini toka ulivyonifukuza pale mimi nazurura, sijui hata niende wapi.
Kimya! Unajilizaliza nini? Halafu sikiliza nikwambie. Kama unakitaka cheo changu, sasa ni lazima na wewe ni sharti ujikwe kwanja hange ufufuke. Wiza hawelelo ndio utaweza kunifikia mimi. Ufe ufufuke ndio utaweza kunifikia mimi kwenye level zangu. Lakini unakotaka sijui niongee Kiswahili gani unielewe. Mimi ninachotaka uondoke katika kijiji chetu. Kwa sababu gani? Haiwezekani umeng'ang'ania kwenye kijiji chetu, unatutaka nini? Eh?
Basi samahani, naomba unisikize tu dakika moja. Kiukweli mimi sina ubaya wote na sijui chochote mimi. Ila mimi nilikuja huku kwa ajili ya maisha kuwa magumu mjini na sijaja kwa lengo baya kwamba nataka kupindua cheo chako. Nimezurura sana, nitalala wapi usiku ukifika? Ungenirudishia tu hata simu tafadhali, hata simu nirudishie nimpigie mwenyeji wangu basi anirudishie alikonitoa. Tafadhali naomba unisaidie.
Wewe usiendelee kunipigia kelele. Sahau kuhusu chochote. Na kwa sababu wewe ndio umeingia kwenye kijiji changu kwa makosa, hii ndo adhabu yako. Na ili kuepusha matatizo yasitufike sisi wala yasikufike wewe, ni vema kuondoka. Nimeshakwambia utoke, kwa nini unang'ang'ania? Eh? Sikiliza nikwambie. Hilo neno la sijui naomba, sijui nini, iwe mara ya mwanzo na mwisho. Alafu wewe sijeuri, wewe sijeuri.
usitamani cha mtu,
Sasa ngoja nikuoneshe.
tamani mwiko, kutamani cha mtu.
Naomba unisaidie kwa Wena kwao. Chonde chonde mukapata munalivalile kukaya. Munalijuke na magorofa kuva mbali na chisuvele kukaya. Pangu ikile kukaya vivi nikankojije. Pangu ikile kukaya matini kankojije. Nekulelikanga na wangu tenda viviani pwawa. Pangu kamwile nkono kunangula nguja matu kukaya.
Wanaishi kwa vitisho, uchawi, ushirikina ndio
Karibu mkuu. Nyanya. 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 Basi karibu. Mbona kusalimia uitikii kwani kuna nini?
Kwani salamu lazima?
Basi haya karibu. Nilikuwa na menya menya mahindi haya kidogo nipate chochote kitu, maana kukicha tu matumbo mkufalali hatari. Kuyoha ni kuholi. Kutenda chidedededede ni kuholi kulembe chitukutuku. Karibu.
Hivi majina yako kamili kabisa wewe ni nani?
Hasa hayo maswali gani kwani unaniuliza na wewe mkuu? Majina yangu kamili nani? Mimi naitwa Suria jamani. Kuna nini kwani?
Kwa hiyo unataka kuniambia hata wazazi wako huwakumbuki kabisa?
Sasa jamani, kwani mkuu, kwani shida iko wapi? Unajua mimi hata siwaelewi kwani. Kuwa kuniuliza uliza maswali tu, maswali tu jamani eh. Mimi nimefika hapa katika ardhi ya Miole hii nikamkuta babu yako wewe ndo anatawala. Kabla hata hajafariki hajakupa hiko cheo. Nilielezea kila kitu nikiwa tu kijana mdogo mdogo ninemba kabisa. Nikaelezea mimi bwana, mimi nilikuwa sijui nimepoteza akili, sijui ilikuwaje, nimejikuta tu niko msituni. Katika kupita pita mimi kutafuta maisha, ndipo nikatokezea kwenye ardhi ya Miole hii, na nashukuru Mungu watu hapa ni wakarimu, mkanipokea vizuri tu. Sasa nashangaa kitendo cha kuonekana kuniuliza uliza maswali tu kila siku maswali tu. Mimi najisikia vibaya bwana. Kwani babu yako si anajua?
Ina maana hata kufika kwako hapa haukumbuki ulitokea wapi na hapo ulifikaje fikaje?
Kwani kuna nini? Mbona unaweka kwenye mabano kwani eh? Tangu hauli ukweli ngumale. Eh? Pavechani kwani? Kuniuliza uliza maswali tu sasa kwani jamani nijieleze mara ngapi? Mimi miaka yote nipo hapa Miole. Na hadi sasa mimi kuna mchumba nimempata nataka nioe. Sababu mimi ndo hapa hapa ndo kwetu kwa baba kwa mama, mimi naona ndo kwetu hapa. Sababu mimi simkumbuki mtu yoyote, simkumbuki baba wala mama wala nani.
Na Suleji ni nani?
Ha?
Suleji ni nani?
Yaani mkuu mimi unanichosha kweli yani. Sasa Suleji ni nani nani? Nangu mmaladachi. Yaani mimi nanjuaje yani Suleji huyo? Mimi nanjulia wapi? Mtu nishakwambia mimi sijui chochote, sikumbuki chochote. Kazi kuniuliza uliza maswali sasa mimi ndo nani yani? Ndo nani? Mimi najua naitwa Sulia. Sasa Suleji ndo nani? Mdudu gani huyo? Mimi najua. Mimi simjui.
Sawa, ila mimi nakuuliza hivi nina maana. Au huenda mshazaliwa mapacha? Au kuna ndugu yako mwingine mnafanana naye?
Yaani unamaanisha kwamba mimi nimezaliwa mapacha? Mkuu. Mimi nimezaliwa mwenyewe tu ninavyojua. Na sijui mimi nimezaliwa na nani. Kwa hiyo hata kama tumezaliwa mimi sijui chochote, lakini mimi najua nilizaliwa mwenyewe tu, kitu ninachokumbuka hicho tu, mimi niko mwenyewe tu. Kwani kuna nini? Eh? Eti mkuu. Kwani kuna nini kinaendelea? Eti mkuu, kwani mnataka kunifukuza au kwani kuna nini kinaendelea? Mbona siwaelewi?
Usitamani cha mtu, kutamani cha mtu marufuku. Ewe, kibaya zaidi imani
We kijana, nina macho pande zote. We ni nani?
Mimi Suleji.
Unaenda wapi?
Mimi nilikuwa napita, naenda huko. Naenda huko.
Unakijua hiki kijiji?
Nilikuwa tunapita. Nisamehe, usinizuru tafadhali.
Hujui kama unaniharibia kazi zangu hapo, unapita pita tu ovyo ovyo?
Kwa Mungu mimi nilikuwa sijui, sikujua kama una kazi yako hapa.
Hauna macho.